Where did I even leave my glasses?
Kwa ofisi.
Wallahi, na nimetoka tu huko. Sasa nimetoka huko, uzee ni mbaya.
Aya. Na birthday.
Unajua
Miaka imezidi.
hii miaka ya nini si mzuri. Hata ikue there is no God.
Aya. Obina.
Hiyo caption ikue there is no God.
Haya, karibuni sana. Hii ni raundi ya pili. Tunasema asanteni sana kwa kusimama na sisi mpaka saa hii na bado tunaendelea. Sisi bila nyinyi sio sisi. Joyce Anindo anasema tuko ndani, asante sana. Austin James, kwani hamanzisho tumeanza. Asante sana kwa kuuliza, lakini sasa tumeanza. Stacy Mutindi, very low to, asante sana. Anasema Alphonse Sang, God is unreal.
Eh?
Amesoma wapi?
No, hiyo iko sawa. That statement is actually very okay.
Oh.
God is very unreal. Like the things he does.
Oh yes.
Yeah.
Hapo ni ukweli.
Unreal is ni?
Unreal ni yes is explainiwa iko tu hivyo.
Yeah.
Hapo ni full stop.
Nothing cannot be explained.
No. Kuna vitu si unajua hata kuna zingine zikitoka na kilio inabaki tu hivyo. So haiwezi hata tukijaribu kuimprove
Impromptu.
haiwezi. Tubaki tu hapo.
Brian Makanu anasema live from Ubija, asante sana watu wetu wa Bungoma. Zam Khalif anasema tuko ndani, show ni fire, asante sana. Anasema Sandra DK, Rada Dapaman, mzuri sana, uko aje? Pia sisi tuko salama. Aeli Junior, tuko sana, pia sisi tuko sana. Abigail Kipkirui, salimia bosi. Bosi, pokea salamu kutoka kwa Abigail Kipkirui.
No. Sasa nisifurahia no.
Kuna vicheko zingine ni za kuwasha tu moto bro.
Sasa umeona mdomo yangu iko na kibiriti. Si hivyo ndio unasema? Na kuni, si ndio? Na mafuta.
Mbona ucheke? Mbona ucheke?
No. No, wewe na wewe unasalimiana aje?
Si hivi.
Haya.
Unataka nisalimiaje?
Uko sawa, uko sawa.
Anasema Mumeru, anasema Dapaman nilikuona amana.
Si unakwanga huko?
Wapi?
Okay.
Ehe. Stacy Mutindi. Stacy Mutindi amekusalimia.
Nimesalimika Stacy. I'm greeted.
Ivon Mudeu, ni aje msuri. Gertrude Matron, uko aje? Niko salama. Faisalada, mtumishi somako hiyo jina.
Najua yangu kitoko ina nini? Na
Ina ndio.
anaitwa Faisalatan 2014 line up leo iko akani.
Oh, lineup ya leo tumemaliza mmoja, tumekuwa na Fatuma ameshamaliza.
Nini ndio mundu wa malanga Mumia.
Mumia.
Wakiwa kwa wingi unaweka S mwisho.
Mumias sukari.
Yes.
Haya, lineup ni moto. Tumekuwa na Fatuma amemaliza tani yake, ameenda. Mwenye anakuja saa hii sasa anaitwa Mumia. Alafu tukimaliza hapo tutakuwa na Arrow Bwoy. Tukimaliza tutakuwa na Gasau, alafu na nani kwa mwisho.
Si yule mtozi wa Faridi.
Tumebakisha watatu mpaka asubuhi tuko na nyinyi.
Bas. Hapa kwa hapa.
Hapa kwa hapa, sako kwa sako kwa
Hapa na kule. Round.
sako kwa bako.
Oh, inakwanga bako. Siku anajua.
Sako kwa bako ni hapa na hapa.
Hapa na hapa sio kule.
Hapa na hapa. Hapana. Tuko na maana mingi, tuko na haba na haba hujaza kibaba, sako kwa bako, hapa kule. Yaani sasa ni shughuli za hapa kule, hapa kule. Sasa kila nini iko na meaning yake.
Hapa.
Hapa kule, hizo ni shughuli.
Oh.
Sako kwa bako ni kufuatana.
Na walikuwa Waluya wahenga kweli ama?
Waluya, unajua wahenga wala bin wala ni nani? Asi anatoka kwa Waluya.
Wala bin wala. Huyu anakulanga.
Kamusi ilijulikana wapi?
Kamusi.
Mtu wa kwanza kudiscover kamusi ni Mluya.
Unamaanisha kamusi kani? Ile wasichana wanafanga ama kani?
Mtumishi. Tuko na kamisi.
Unajua kuna umoja na wingi. So ikiwa ka ni umoja. Ya, mi, misi. Unaona hizo ni mingi.
Misi ni umuoni. Misi uoni.
Oko, okay.
Sasa yenye unasema hiyo ni mafasi. Sasa mafasi ya ndani, wacha nikuelimishe.
Nielimishe.
Mafasi ya ndani tuko na kanchiri. Kanchiri ni nini?
Ya? Boxer.
Kanchiri ni sasa unaona kamisi iko design tofauti tofauti. Tuko
Kuna ya marinda, kuna
na ile kamisi inakaanga imelegeka legeka ile ya Wasomali ile, hiyo sasa ndio kanchiri.
ile inateleza kwa nguo, kwa mwili.
Hiyo unavaa kuanzia juu mpaka chini, hiyo ndio kanchiri.
Okay.
Tuko na kamisi zile zenye watoto walivanga wakienda shule, zile za winja, hizo ndio kamisi. Tuko na bukuta. Bukuta ni kinyasa ya ndani yenye iko na mfuko wa side.
Ikaputula.
Bukuta.
Si ndio ikaputula
Kaputura ni kinyasa ya mwanaume ya kawaida.
ya watu wa ushago wakienda kusiaka.
Hata Nairobi siko.
Mimi nilifaa nikienda kusiaka.
Mtume sio msinda sasa.
Okay, kaputula ehe.
Kaputura ni kinyasa. Sasa bukuta ni ya mwanamke ya ndani iko na mfuko huku na huku. Hiyo ndio bukuta.
Oh, hiyo inakuja na toolbox.
Halafu tuko na sindiria.
Ehe.
Sindiria sasa ni ya juu. Tuko kwa mafasi bado.
Iko kwa hapa case.
Bado ni mafasi kwa ujumla.
Ehe.
Mafasi ya, sasa hiyo sirega, sindiria ndio sirega sa ya juu.
Iko tu sawa. Sireka. Yes.
Nimefunza gani leo?
Yani Dapperman, you know the types of kamisi zenye ziko. You know, I've been just seated here, I'm just listening to you.
Utosi, unajua metili na wamama wananunua samaki Pokoti Victoria.
Yani Dapperman knows the types of kamisi that are there. Wow!
Yes, wamama si nilikuambia. The difference.
Najua mimi nimesoma day school tena mix.
Umesema kamisi ya kutoka juu mpaka chini inaitwa?
Kanchiri,
Na kutoka hapa mpaka chini?
kamisi ama gagro.
Eh? Kapro,
Gagro.
Yaani mpaka uko na AKA ya kamisi.
gakuro.
Gagro. So angalie gagro ni nini?
Alafu umesema hii ya side pocket.
Bukta. Hiyo ni bukta.
Yaani ukafika mpaka kwa sindiria.
Na akaipatia pia definition.
You really love your job.
Ameifanyia research.
Whatever that job is. Whatever that job is, because today we are not going to be talking about Sindirias today, but somebody just came up and he has the information on his fingertips.
Okay. Ameanza na inaitangwa definition, branches, define.
Hey.
Yaani umeenda umebreak mpaka describe and discuss.
We jua tu si.
Tukamaliza. Umenifundisha by the way, nimejua sasa sawati nitanunua mtu wangu.
Sasa usinunulie msichana kamisi.
Nunulia bukta.
Nitanunua pukuta.
Sasa bukta waisi kama wavai hata nini number 1.
Hiyo ndio imenipamba hata mimi. Pukuta. Atavaa. No, alafu ala.
Nani anavanga bukta?
Soso wangu anavaanga hiyo akienda kwa kisiagi. Sasa unapata akitaka kulipa anainua sikati, ainue kamisi. Sasa ndio afike kwa bukta yenye amekunza ama zile kuna shosho yangu kuna zile beti za Safaricom za kitambo.
Na bado atatoa nini? Shitambala. Amefungia.
Na iko na 200 ndani na tongolo mbili. Bosi, niko na zawadi yako. Chani, unajua bado tuko kwa birthday.
Yeah. Muti.
Okay.
Funga macho.
Sasa si amevaa miwani.
Afunga.
Bosi niko hapa na naona. Usione. Anaitwa Samsam Khalif live from Chicago. Alafu kuna mwingine hapa Mlangao.
Watu wa Kinot nawajua.
Mr.
Chicago gani?
Funga macho.
Oh, ni kinu.
Oh, nifunge hivi.
Mr. Mimo live from California.
Buringicho.
Naweza funga hivi, unaweza niacha nifunge for 30 minutes.
Pantura. Tatu.
Unaweza nisaidia sana.
Hiyo ni mingi.
Hapo kazi imeharibika.
Haya 15.
Hatuwezi kubali.
Wewe amka tu.
Bado mimi nataka tu kufunga.
Ilikuwa surprise.
Aya, sasa inua macho.
Ngoja 10 minutes.
Surprise.
Aya, sawa.
Oh.
Lusa, lusa.
Ala.
Hey, Dapperman. Oh.
Inaweza kuwa na kitu.
Ni kama ni success.
Kitu kingine.
Turiruriruriri.
Turiruru.
Turururu, rururi.
Tururu. Turiruru. Na tujai jua hiyo wimbo ni gani.
Nani aliimba?
Bwana.
Si niyo kitu.
Akose kwa kutopisa.
Na kale kapeti.
Unajua nilikuwa shule Ulikuwa kutumia success card inalia.
Wewe ni bombe.
Wewe ni ule mzee.
Bro, hapo wewe sasa umefika.
Na inaitwa kwa parade.
Ai.
Hey, before we go to class.
Special for you. Lord, please hold him, stand guard, shield his mind, steady his heart, keep his spirit soft in a hard world, give him rest, keep him kind, walk closer to him, carry him through. Into your hands may he trust you in Jesus' name, amen. X, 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 X. Hey, Dapper man. What's the plan? Kwani imetoka kwa ex wangu? Hizi ma ex ni za nini?
Sikutaka wajue jina yangu.
Okochi. Okochi. Jose, umesema hutaki wajue jina yako?
Saini Dapiso.
Oh, Dapizo. Oh, wow. Thank you, Okochi, for the
Sitaki nichukue
Yani
flowers.
flowers zenye sio zangu, lakini
Hata mimi siwezi kupea hizi flowers na si zako.
sasa mwenye amenituma Omoshi ndiye anajua mwenye ameleta hii zawadi. Sasa mimi ni mletezi tu.
ungesema tu tumetumwa.
Yaani kelele yote nifunge macho nifanye nini hata maua si yako.
Sisi ni watumwa. Do not hate the messenger. Kill the sender.
Kill the sender.
Yeah.
Daba amenipeleka kazi, oh, funga macho, fungua mapua, sijui nini. Kwa maua hata si yako, nusa.
Nusa.
Mpaka nikanusa pollen grains. Unajua ni ku breathe in pollen grains tu.
Inafanya
Sasa by the way, tuache kunusa nini mapole ni grains. Inaweza leta ugonjwa ya polio kwa watu.
ni mbaya.
Wow.
Mwache kunusa maua. Polio ni grains.
Dapa unakuwa na akili ingine ama ni hiyo tu? I think do we just need to work with that one? Ama there's another one that umeweka mahali hujaitoa because this would be the time.
No, for now.
Mtumishi for now?
For now, let's relax on that. Tukitoa hiyo ingine, sasa mambo
For now we just work with what we have.
Inaweza mambo heri tutumie hiyo.
Na wewe uko na ingine ama ni hiyo?
ni hata niko nayo kweli. Unajua hii ni masaa ya kumeza dawa paite. Sioni.
Tuko na akili.
Ndio ah.
I thought you guys did, but well, you know yourselves better.
We did it have not.
Oh, okay.
Alafu mtosi kitu moja umenituma unajua kwa ofisi. Sikujua ndakutana na HR, akasema kurudi. Akasema ah, kuja tu. Sasa nikashindwa, si hata sina ubaya. Mtosi amesema nikuje niangalie miwani. Chukua chukua. Na unajua HR kuna vile akiongea she's meaning something.
Mbona mnatorokanga HR by the way? What's the problem?
Si anafutanga watu kazi. Kazi yake si ni hiyo kwa kampuni. Kufuta watu. Alafu sasa ukamtuma akuje saa 6 na kula, hata sijashiba by the way.
So mnasemanga
Kwani tumekula?
Hata ndio nashangaa.
out of sight, out of mind. So utaki kutembea anywhere near HR asikufikirie.
Unajua makosa akosangi. Ni mtu wa kuwekelewa ndio hayuko.
Lakini HR ni kama deputy teacher.
Thank you.
Huwezi kosa ni kama hata askari wa traffic.
Ni kama senior master.
Hata akikutuma mahali, unasikia deputy amekutuma, enda pale kwa duka ulete. Ukishaleta tu hivyo alafu anakuuliza, na nikuulize aje? Mbona hii kola umerudia? Yaani lazima tu.
Kuna tu kashida mahali.
Lazima nikaa polisi.
Lala chini. But who has sent these flowers? Thank you very much.
Na
I personally, I really love flowers.
Na napelekanga wapi?
It's in the house. So you put them in a vase. You know what a vase is?
si, ni si hiyo, ako na curtain city anawekanga.
Verse 1 chapter 2. Verse bro, verse. Matthew chapter 1 verse 10.
First, oh hiyo ya Bible.
Niweka huko.
Kwa curtain ya Bible.
Okay. So I have a vase. Put in the house. A vase for the dining. There's a vase for the console table.
Mtosi, unajua unaendelea na historia tuko hapa.
Console.
Hatushiki.
Console ni mtu, si ndio?
Hiyo ni consolata in short.
Consolate, ama consultation.
Si ni konzo.
Tutafika tu jikaze.
Tuko pole pole ndio mwana tunajaribu.
Acheni kurusharusha tu maneno juu mtanikumbusha mbali.
Okay, pole. We nani? Tumaintain pia unajua HR ako area. Mtosi, wacha tu akienda tuele pick it up. Tu heshima ya leo.
Yeah, so I really do love flowers. The literal ones and figurative ones. Like I would give people their flowers physically or verbally, and also like to receive flowers. It's a very good thing. It calms. This is why also more reason why I love golf. When you're playing golf, you walk in the greens, for a while, you just see trees. For like 2 to 3 hours, I don't have any pressure. Whatever is happening can stop and wait.
Kwa golfing.
Eh?
Golfing.
When I'm golfing.
Golfing. Golf.
Sisi golfing.
Si ni ile kitu unakalianga ile nini kwa mlima unateremka nayo shuka mimi.
Hiyo. Msuilo hiyo.
Wow. Okay.
Mtosi unaendanga hiyo unakalia mkepe huko kutoka juu.
Ni kama ni kama tukiwa watoto tuliendanga kwa kichuguu, unatoa nguo alafu
Nimeona amuna nini.
Yeye ndio hii.
swi kwanza kama mvua imenyesha.
Inaingianga hiyo kitu.
It's clear, ladies and gentlemen, hawana, na kama wako nayo hawaitumii.
Akili.
Mimi sijasema kitu, but huyu alisema yake hayuko sure kama iko.
Hebu nione yangu.
Yangu ilipaki na ile nini ya mama inapakianga ile unachesanga nayo panda kwa tumbo.
Placenta.
Hiyo siku kutoka nayo kwanza, hiyo ile walipakisha. Walisema nikienda nayo nitaharibika.
Placenta. Ulitokea hapo?
Hiyo inaitwa tubular. Tubular.
Ureterus da.
Hiyo inapatikananga kwa laboratory.
Guys, mtu wa nini akinyamazanga, watu wanafikirianga ni msharp.
Oh.
Mtu wa
Okay.
alafu mtu mwenye si msharp akiongea sana watu wana notice that hakuna kitu.
Okay.
So
Napendanga vile unatusaidia.
Unatufunikia aibu.
Aki.
nyinyi aibu yenye haifunikiki. Nimefunika, nafunika mpaka nisimamie juu. Mtu tu anakuja tu anaifunua tu kaki. Niko like, yo, that is what I was trying to hide. Anyway, they come in pairs. Yani I have to deal with one, now I have to deal with the second one. Na me I'll not stop telling you guys, huyu alijiandika kazi. Huyu hata HR hawezi mvuta, mi siwezi mvuta juu amejiandika kazi. The only person mwenye anaweza mvuta ni yeye. Yeah. Well, nini una mgwelo gwelo? Shida nini? Mbona una mgwelo? Si useme kitu nataka kusema. Umeshikilia maneno gani? Sema. Si useme. Oh, hutaki kuongea ndo. Hey, haimaanishi huwezi smile. Unaweza smile tu, hiyo ni smile fake. Hiyo ni smile fake. Bora tu usinini, lakini unaweza ongea. So ukiongea sema tu points.
Oh.
Yeah.
Usiofashato hiyo kitu umeongea.
Kama
So unaona ukiofashato inakaa mbaya.
Mnajua Richard Nge?
Richie Spice.
ule wa film?
Unajua Richard Nge?
Ule wa Kung Fu.
Unajua Sammo Hung?
Msamo Kongo namjua.
Jackie Chan.
Na Richard Nge.
Bruce Lee, Bolo Yeung, Arnold Schwarzenegger, Rambo.
Sijauliza. Wow.
Kwanza huyu mwenye amekufa juzi ni nani? Amekufa juzi huyu?
Wewe simjui.
Alikuwa mwenye amekufa juzi.
Lakini hiyo ya mtosi ameuliza nishaisikia kwa TJ. Nge.
Mwenye amekufa juzi ni Richard Nge.
Nge, nge si ni ile mtoto hata analianga nge, nge ama. Si.
Ukijaribu kufunika kuna mtu anaifunua. You've just seen.
No, mi.
Nimefunika vizuri. Ati mtoto analia aje?
Nge. Kwanza ule hajakunywa chai. Wa Mluya. Nge. Unajua analia na kulingana na mali yako. Wakileleshwa yeye lia hivyo.
And kept on going.
Rutoto rwa Kileleshwa lunalianga ni
Na tap na unaona?
kakismailia juice.
Ama
Umuluya.
wacha aone mkepe ya kisi yake ikipita. Jamaa.
Nyamaza.
Mama mpaka anaongea.
Mimi watoto wangu watakulia tu huku, kwa nini Kileleshwa huku Westland?
Westland.
Kuna rule rutoto runaitanga mama yao na jina yake. We Lucy. Ama si Dapa man. Mama Dapa.
Ndio.
Unajua kuna signs ya kujua mtoto ni mjinga from the onset.
True.
Ukitaka kujua hapa umetoka bure.
In short, mtosi unasema si walitoka free. Sisi walikucha Suluhu.
Amos.
Mimi sijawataja.
Mimi by the way, kuna mtu
Mimi am explaining for children. Kwani nyinyi ni watoto?
Esi
ameniambia kitu mbaya. Eti mamangu alishika mtoto akawacha placenta.
Huyo mtu hakuniambia leo tena kwa gari.
Actually, it's the other way round.
Kweli?
Au alizika.
Mtoto akawacha placenta. Sasa mimi ni placenta.
Weni?
Placenta.
Yes, si uli overgrow.
Hiyo nini?
Ngobi. Ngobi placenta.
Ati inaitwaje na kizungu?
Yes, hiyo inaitwa tubular.
Huyo mtu ameniambia kwa matatu vibaya.
Si ni ile ya panda ile ya kuruka.
Mtu akijifungua kuna mtoto na kuna placenta. Hiyo kitu yenye wanasikanga
Ile kisiaki ya chakula, si ndio ile mtoto anakulanga nayo.
hiyo. Sasa walisika mtoto.
Umeita placenta kisiagi.
Si ndio, sina siakanga. Sina siakanga chakula.
Ni ukweli bosi.
No, hiyo part ya kusiaga I don't know, but well, the Luhya in the house, please, we have a professional who will.
Nakaa placenta.
Well,
Upwards.
I wouldn't like to say unakaa kama wewe ni. That would be an insult. Sulete mgeni baba.
Okay.
Vaye, leta mgeni huyu mwenye amini Mungu wako.
Nani?
Unajua, hebu kaa kwanza kidogo, kaa kwanza tumsengenye before mlete.
Thank you.
Unajua huyu mgeni mwenye analeta anasema hakuna Mungu.
Eh? Hai.
Hakuna Mungu kama wewe Yawe.
Huyo sa amesema hakuna Mungu tawe.
Ah. Kabisa tawe.
Ana tin, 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 tin.
Lakini
Ameailala njaa.
wacha akuje tuongee.
Alisema hiyo shida ni shida ya kununua chakula kwa duka, si
Ameaivungiwa rent.
hiyo si mambo ya Mungu hiyo.
School fees.
Si mambo ya Mungu.
Ugonjwa na ugonjwa ichai mutunga.
Unajua ni Mluya.
Na ni Muluya.
Na ni Mluya, imagine.
Sasa kama Yesu atongareni ako Western.
Ai. Ni ako kwetu. Tuko na ule mwingine ni Wanyonyi.
Jehova Wanyonyi.
Jehova Nyonyi.
Tuko nao wote.
Na mbona haoni Mungu?
Muko na papa na mama Chimi. Bado yaoni Mungu.
Tuko na mama ya Yesu pia ako.
Tuko na ule mwenye amekuja akakuwa baba ya Yesu.
Ako. Wote wako kwetu kwa ground.
Kuna baba ya Yesu.
Joseph.
Baba Joseph.
Ako.
Kuna Joseph baba ya Yesu. West.
Yeah, ai.
Tena
Baba ya huyu Yesu wa Tongaren.
Ako.
anataka security. Alisema serikali impatie security.
Security.
Ongea na kijana yako Yesu. Mambo madogo hayo. By the way,
Ukiona mahali anakaa, anahitaji security.
aongee na kijana yake Yesu.
Wapangani.
Sasa kama kijana yake mwenyewe ashasema hakuna Mungu.
Security.
Mungu tutafanya aje?
Kwa huyu ndo Yesu.
Ndio ni ngumu.
Lete mgeni.
Ai, nani mulu, nani ni wewe ni wa hewa.
Wa maji.
Davido pandisha.
Ni.
Obinna, you need to behave.
I am.
Shauri yake lakini sikupi.
Cheki, cheki, guys.
The water, the water.
This is Obinna Show Live, coming to you live from Obinna TV Studios.
What's up, everybody? Welcome back. Welcome back. If you're just tuning in, karibu sana. This is Obinna Show Live, coming live to you from Obinna TV Studios. And when it comes to Monday, it's time for some good vibes. And inshallah, we sit down with the who, we discuss with them the what and the why. If right now is when you're tuning in, you'll miss the first guest. The champion was in the building. That is Fatuma Zarika. But right now, tumeenda kwa jamaa mwenye amini kwamba Mungu yuko. And then after that one, we have another champion as well. For the first time on Obinna Show Live, makofi tafadhali. Harrison Mumia. Songea na hii side kidogo.
Songea hapa. Isunde, isunde ba.
Hapa isesonde aha.
Yes.
Isunde.
Jisunde hapo. Oh.
Mumia, khutebe ndiko. Uli Muluya.
Ndi Muluya.
Wakhulanga na pongo Mumia nomba.
Harrison Mumia.
Harrison, urulali shingo.
Ndola Imakhokho.
Hapo ni wapi?
Makhokho ujui Kakamega. Si sasa hawa ndio nilikuambia pozi, hawa ndio Waluya wa hewa.
Pale.
Kakamega County.
Oh.
Wakupaa.
Ah.
Wakupa.
Magogo.
Mahoho.
Makhokho exactly. Si unaona hata imejileta yenyewe. Makhokho ni vitu
Sasa niambiwa kuna Waluya type ta.
Type tatu.
Kuna wa hewa, kuna wa maji na kuna wa land, ardhi.
wa ardhi ya
Wali.
Ardhi. Sasa huyu ni Waluya wa maji.
Port Victoria.
Port Victoria.
Waluya wa ardhi. Bungoma.
Bungoma, Trans Nzoia.
Sasa nyinyi ni Waluya wa kupepea.
Mimi ni wa ardhi.
Huyu ni wa hewa.
Mimi ni wa ardhi.
No, no, no. Mumia urula.
Tumejua Kakamega area vitu zinatembea.
Sina kuruka. Mahoho.
Lakini heri ukwetu Muluya na usitoke Bungoma.
Maho.
Na si tulishatoka.
Usitoke Bungoma.
Nafanya nini Nairobi?
Unajua kina Yesu ni Bungoma. Angalia tu watu wenye wanatoka Bungoma. Yesu atongareni Bungoma. Aya, Wanyonyi Bungoma.
Joseph.
Unaona? Goliath wa Bungoma. Unaona?
Mtumishi.
Bungoma. Sasa Waluya tuko tofauti.
Okay, muko na nani wa kuheshimika anatoka Bungoma?
Si ni mimi tu.
Huyu saa ndio.
Mimi tu ndio I'm the odd one out. But I'm very respected. Kianza kwa mzee wa kijiji. Mimi ndio na tuulizangu watu faisa. Uliza Mumia. Hata huko kwao wakimuhitaji. Paite na isipokuwa kwa kina Tapaman. From Thika to Trans Nzoia. Huyu ndio mediator tu, ndio tunafikiria.
Ule mtu mwenye aliua brother yake kwa sababu ya ugali na sukuma Bungoma.
Kakamega, Wasoko, nani Arula Musoka, Arula Musoko,
Bungoma, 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 Bungoma.
Hey, Luyas, Luyas.
Kakamega. Yes, sorry, hata
Bungoma.
Okay, tunapingania nini?
Mkenya.
Mtu aliua mwenzake juu ya
I
Kakamega County.
Bungoma.
know your brother is here. Guys, this is family issues right here. I would not like to get in this. It's family business. So I'm gonna let you guys handle it. Tukimaliza, utasaidia mgeni na maji.
Yes. Sawa.
Haya, kama Busia, unaona sasa kama kwetu kuna watu wenye wanaheshimika.
Kama
Ababu na Mwamba.
Apapu na Mwamba.
Modi Awori.
Mwamba.
Wewe
Wola Apapu na Mwamba.
huyo anatoka Busia.
Ehe.
Modi Awori mwenye alileta TV kwa jela.
Tu muti ya wori. Ehe, three.
Wewe Sabuko wa kwenu.
Nisapue. Haya, tuanze na VP. The first Luhya VP.
Sasa huyu ni nani?
Kabla Awori Wamalwa kijana. Na huyo tu ndiye alipanda ndege before others.
Tupe mgeni tuende.
Masinde Muliro mpaka tukafungua curtain. Masinde Muliro curtain. Watatu Eugene wachana huyo. Watu wasuni.
Wamali wa kijana.
Wewe, wacheni kuongea bana. Kwanza alikuwa amesema tumpigie. By the way,
Nilisema tu Eugene, sijasema nani.
I need to call. Hey, by the way, alikuwa amesema tumpigie.
Na pia nani Mumia mahali nani anatoka nani Arula Mumia.
Kabaka Mutesa wani anatoka wapi?
Huyo ni Mteso.
Eugene Wamalwa, Eugene Wamalwa. Ule mwenye alinini, ule alikuwanga vice president alikuwa anaitwa?
Kijana wa Malwa Michael. Si ndio nduku, huyo ndio nduku stroke.
Vice president alikuwa Moody Awori ama alikuwa nani?
Sasa wewe ni wa wapi? Huyo alikuwa vice, huyo alikuwa deputy.
Wewe ulikuwa kwa jela bwana.
Thank you, ungejua.
Akaniletea TV.
Sasa tunaona wangu ulionania kwa jela.
Sina
Sasa wewe banyutoka kwa jela, mambo ilikuwa imesonga songa kidogo.
Tukakuwa na VP, huyo alikuwa wa Kibaki. Hata huyo hapa alikuwa pato wa Kibaki.
But sasa wewe ukifungwa,
Kulipatilika. Vitu zilipati. Mumia ukajala tawe.
si unasikia anasema alipelekewa TV kwa jela.
na Malasi.
Huyo. Sasa alikuwa anajua tu hiyo.
Mshamaliza family business.
Ya tuko sawa.
Simpatie mgeni.
Aya. Till na
Mnamtaja watu wote, hamwezi taji Papa wa Roma, Manweta.
thank you.
Spika
Munasahau waje chairman Manweta, Papa wa Roma.
wa Waluya.
Lusaka.
By the way,
Munasahau Didymus,
Titimas wa Baraka.
the one and only Mandidi.
Hata tuchatacha na tembea.
Hatutaki kutembea.
Tuchameza exactly. Tuchasema Sifuna. Sichatacha we.
Wanga Gladys.
Nani? Safu.
Gladys Wanga ni Mluya.
Si Wanga ni Mluya. Hota.
Gladys
Gladys Wanga ni Mluya.
Si ni Muwanga. Wawanga wako Mumia, si ndio?
Wanga si ni Waluya.
Wawanga wako hapa Mumia si wengi.
It is either tupe jina yetu abaki na kabila yake.
Na kabila yake.
Mbona akuwe na Wanga?
Jina yetu na anakaa.
Wawanga ni Waluya.
Yes.
But Wanga yake andiki hiyo Wanga ya Waluya.
Gani?
Ameandikwa aje spell?
Inaandikwa W U N
Ehe. Pause Google.
Hiyo ni Wanga.
G E R. Hiyo ndo venye that's the Luo way to write it.
Sasa sisi
Like
Wanga.
tunamjua,
Wunger. Wanga. It's Gladys Wanga.
So unataka
Si Wanga.
Wanga atupe jina, abaki na kabila.
Wanga. Huyo ndio tunam. Hata tuko na ile Mumias Cultural Center anakuchanga.
Hata tujataja Salasia.
Tutabaki tukimuita Atieno basi.
Tujataja Salasia.
Salasi.
Huyo atatupotezea marks.
Sasa wewe sasa kwenye tunahesabu Waluya, wewe mtumishi Salasia, Tusiwahesabu.
Huyo atatupotezea marks.
Mudosi, unajua sahi wakianza tu kuhesabu Waluhya wenye sahi wako very clever.
Ni sisi.
Mimi wa kwanza.
Ni sisi.
Clever ama successful, those are two different things.
Clever, successfully.
Baki kwa successful.
Mimi ni mwerefu.
Successful.
Ni.
Ni sisi tunaona.
Na kwa kwanza alafu mtumishi.
Wewe paki clever, mimi nikuwe successful. Tuwezi kuwa kitu moja si wote.
Si mimi ni mbosi amesema success nini?
Aya, ukiambiwa kati ya pesa na akili uchague moja, utachukua nini?
Akili. Akili itanisaidia kupata pesa. Siwezi kuwa na pesa bila akili.
Wewe?
Mimi
Davido kwenda huko. Watu si wajinga bwana. Davido ameharibu. Mimi nachukua pesa.
Pesa
Hata mimi nitachukua pesa.
Venye tu Davido amesema unachukua kitu hauna.
Unachukua pesa, unanunua watu wa akili. Ndio hiyo. Ndio hiyo.
But hiyo akili ya kuchukua pesa hauna kama huna akili.
hauna.
Ndio hiyo sasa.
Sasa tafuta akili kwanza. Brain first.
Sitachukua pesa.
We have to brainstorm.
Harrison, kati ya akili na pesa?
Yes. Ndachukua akili bwana.
We have to brainstorm.
Brain?
Unajua unaweza chukua.
Stem.
Brainstem.
We need to brainstorm.
Hiyo nini?
Ndio.
No, unaweza
Anasikianga maneno.
ala.
Anazichukua. Anatumia.
Isipotumika unajua inaweza mnyonga kwa akili.
It's brainstorm.
Stem. Brain stemming.
Stem ni ya muti.
Brain stemming.
Okay, hebu iseme na Kiswahili. Tuone kama unasema the same thing. Juu labda venye unaifikiria si venye unaisema.
Brain stem ni kama kuchangamsha akili ama kitu kama hiyo.
Wewe ulichukua dormant brain. Yako iko dormant.
Patia mgeni kitu ya kukunywa.
Akili yangu iko dormant.
Very dormant. Hauoni?
Tusikutane jokoni.
Amesema ati akiingia kwa akili yako aseme hello, anasikia hello, hello, hello.
Eko. Kwa sianganga.
The shelves are empty.
Sianganga iko empty.
Sianga nini?
Sasa si hii yote ndani. Kichwa yangu mi niko sure ukifungua hivi. Niko tu sure place ya akili ukifungua hivi. Lazima upate sehemu moja damu.
Dapa, pea mgeni kinywaji.
No.
Hey.
Waingo.
Orena.
Walangori.
Enze.
Ori mulamba.
Ndi mulamu sana.
Winyasi.
Mbekho onende shina. Mbe vodka.
Fodika. Urisa nde malwa komnwa murambi.
Mbe malwa kosi kosi.
Polisi no ngwechasa polisi na.
Mbe malwa kosi kosi.
Malwa kosi kosi.
Kosi kosi.
Uriende mate.
I think kuna, what do we have? Is it Mattel? Ndio imefunguliwa. Iko hapa, miko kwa ofisi.
Kwa ofisi huko chini.
If there's a vodka, I'll be very happy because this is going to be very heated.
Yeah, give me. We don't have vodka. By the way, we need to stock vodka.
Fodika.
We don't have vodka.
Or anything that is
Olekhonyeresa mateli khulwa rero. Mateli.
itabu Itabu.
No, actually, ebu bring this one. Bring the bumbu. Bring the bumbu.
Bado sijai kunywa bumbu.
This is rum.
Oh, that's nice.
Rum is okay?
That is okay. That is okay.
Yeah, I think for the first time we're gonna open bumbu. There's also the other one. Ebu bring it. No, kuna, oh yeah, hiyo juu juu juu. So achague ni gani ana.
This is rum.
Yeah, this is rum.
Boom.
Which one do you prefer?
The difference being,
Also, we have, for this one, I don't know.
let me have this.
We have this one. Okay.
Si tofauti ni kala tu.
No. Haikuangi tu color tunachupa.
There has to be a difference.
Yeah, there has to be a difference. That's why it's packaged like that. We'll call an expert akuja to break it down. Hii inafunguliwa. Oh, hapa. Dapa nimekuona. Leta glass tu wewe. Nimekupima polepole. Kona venye unataka kufanya hii kitu. Si advisable. Yeah, there you go. We, hii tunakunyulilia tu pombe hii. Hii mambo inataka kuchemuka hapa. Hii.
But then nimesikia wana celebrate birthday yako. Happy birthday.
Thank you, thank you, thank you.
Yeah.
Nice.
They mentioned. Yes.
Nice. Good?
Hii iko sawa.
Okay. Dapa miluma, miluma manadu.
Hata sitaki. Hiyo ni mingi.
Bukula amalwa.
Hii atatembea na magonjwa.
Amalwa kawere.
Malwa kabwere.
Amalwa kawere. Khandi.
Hakuna chesa bwana.
Chesa sasa ndio nataka nikuulize.
Oh, chesa.
You can have water, you can have soda, lemonade.
Anything, any lemonade.
That's tonic.
Huyu ni mkunywe.
Wewe ni mkunywi.
Huyu ni expert.
For the first time mtu amekunywa lemonade kwa hii kipindi.
Huyu ni mkunywe.
Oh, ni mkunywe kabisa.
Ako najua lemonade. Haya.
Eka,
Kiumbali.
Si uangache ni ajiwekea ndio balance.
eka nitakwambia pale.
Wacha ajiwekee juu amejua kubalance nini yake.
Mixology.
Yeah, also me get me a glass. I think I'll have some lemonade. Then these ones you can put on the other side.
Sawa sawa.
Harrison.
Oh, Obinna, how are you?
So when guys saw that you're coming and when the caption we put it over there, we si watu wamefika kwa kona.
Yes.
Zile mabazuka wame aim hivi your direction. Ule mwenye anasema ajui Mungu, kwanza wacha nikusomee tu what they are saying.
Yes.
When a star explodes, God is simply transforming part of himself from one form into another. Mumia is a thief. Obinna anzana na huyo guest, I'm ready for opposition. Obinna anza show bwana, tumenyane. Ni ukweli mgeni anahitaji akili. Hiyo part ulisema you pick the brain. Eh? Ati hakuna Mungu, basi wewe ni devil worshipper. Hey, mpaka matusi kai. Hey, hey, hey.
No, I think with time we shall educate the nini,
Yeah. The masses.
by the end of the show, a lot of them will be having a very yes, I believe so.
They'll know a lot of different things. Timusileweshe mgeni before the interview.
Shida ni ignorance. Shida iko hii Kenya sana ni ignorance, which is that's why I'm happy to be here. Really happy to be here.
Ati Burale typing and deleting. Sasa hii utaichezea ikiwa hapo ndio kamera ikupate.
Oh, iko hapo. Okay. Sawa sawa. All right.
Mbele imekublock sana.
Okay.
How are you lakini?
Mi niko salama.
Yes.
Niko salama sana.
Okay.
Yeah, we are living in good times.
Okay.
Kenya is a democracy. Na ndio maana I'm here. I'm able to talk about the fact that I don't believe in God.
Okay.
So we are in a very good time in this country.
Okay. So when I met Harrison downstairs, he was saying, "Oh, finally, great to meet you." And I was telling him, we've met before.
Nilikuangalia nikashindwa like, okay, I know I've met people but not you.
For real, you don't remember meeting me.
Mi sikumbuki wapi huko.
So unaona ungekuwa unapenda Mungu. So you were my boss many, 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 many moons ago. You used to work with Central Bank of Kenya.
Yes.
Then you guys called me to host, I think, the end year party for at the Bureau, inaitwa Bureau de Change. Inaitwa De La Rue.
Yes, at Kenya School of, no, it was actually KSMS.
Haikuwa De La Rue?
It was not De La Rue because that time KSMS was like where we were hosting those parties.
Yes.
Yes.
But siko kando ya De La Rue.
Iko kando ya De La Rue.
Yes. So tulikuwa naambia fika tu De La Rue alafu hapo.
Just next to De La Rue. Ukifika De La Rue hapo mbele.
Yes.
Oh, you came, did you come with the Eric?
No.
Oh, differently. Okay, sawa sawa.
Yes.
Okay.
And I did your sound. I supplied the sound, I supplied the DJ, then I was the MC. And we had like, I think 3 or 4 meetings in the boardroom, but then you are different.
Ah. Oh, yes.
Yeah, you were wearing, I think, a suit or something, and you had like a godfather, and you guys paid me very well.
Ah, yeah, yes.
That was many, many, many years ago.
I remember.
So I've always known Harrison. I'm like, yo, but that time when we met, also you said it in the meeting that, oh, but, oh, I'm an atheist, nini, and then we just laughed about it.
Yes.
We didn't think it was serious. Si tulifikiria huyu mzee ana crack joke.
Yeah.
We're like, Jehanamu. Then we did the event and we never met again.
Yes.
Then I saw you in different platforms.
Yes.
Then I've seen you. Mpaka siku hizi ni light skin. I'm like, oh, wow, okay.
Yes. Yeah, me, I don't know.
What's happening? What are the new changes?
I don't know. Maybe, I don't know. I actually don't know, but
But people have told you the same. You've gotten more lighter.
yes, my mom, and like I become lighter. I don't know.
Kwani una bleach?
Is it something I'm applying? I don't know.
Yeah.
Mi sijui.
Ni pesa.
Kawe umesema niko light skin, then something is changing. I don't know.
Yeah, umeanza kuwa light skin. Mandevu zako naona umeziweka kama pembe.
Yeah, I like, napenda zikikuwa hivyo. I like this.
Inakaa kisheito sheito, unaona?
Hizi mandevu. Yeah, I like. Na si, watu wataanza kusema this is devil worshipping or something.
Mapembere. Inakaa hivyo by the way, inakaa kama pembe za nini Baphomet. Alafu hata macho zako unaweza mtoa glass kidogo. Your eyes are also dark. Unaona? Nani amewatch The Crow? Amewatch The Crow? Ule macho yake inakuanga dark hivi alafu mambo inachemuka. Hiyo ukapiga mpaka cut hapa. You are not like this.
I was not like this.
So you are a bad boy.
No, I think I'm just me. I'm becoming more of me. It is nothing to do with good or bad boy. Yeah. But I mean, I think, I mean, self-identity, vitu kama ndevu when they were growing up, nikasema wacha zikae.
Okay.
I don't know about the light skin, but yeah.
Okay.
Wacha tusonge tukiona.
Okay.
But wewe hujabadilika, wewe uko tu vile vile.
Tara.
Same, same.
Same OG. Yeah.
Yeah.
Work-wise, siku hizi uko wapi?
No. I currently I just have my own company. I'm running an IT company. Yeah. You know, I got fired from the central bank. You didn't hear that story?
No.
So the matter is in court. Na nangoja judgment, I think, sometime this year. So if the judgment goes my way, then unitafut, make sure you utanitafuta.
You are in the business. My man, my man, my man. Why were you fired?
Ati nilieka, hiyo time ya Uhuru, eh? Ati I supported Raila on social media.
You are fired for supporting Raila.
On social media. And that's unconstitutional. And that is why I think I will win that case, because really, nobody should be fired in public office for supporting somebody on social media.
Contract yako ya kazi ilikuwa inasemaje? Are you supposed to be
No, there was nothing like social media kwa contract. Ati ukiweka kitu social media, hapana. But kumbuka kitu moja, how our public service runs, eh? So in gava, ukienda social media hata saizi useme una support mtu kama Gachagua, your work is on the line, even though it is unconstitutional, and they will fire you because the process of going to court and waiting for a judgment takes time, and by that time you may lose job. So inakuanga tricky sana. So it's just a form of punishment, but I hope one day we will have a public service that is independent of politics, whereby you have your right, like hawakuemploy because una support you ama huyu. Yeah, we need a public service that is independent of politics. That's very important. And central bank is not independent of politics. So it was unconstitutional what they did to me. The judgment might come any time from now. So let's see. Mtaisoma kwa gazeti.
Like uliitwa kwa ofisi
Si unaenda kwa hiyo process yote ya kuwa fired.
ya kuwa fired?
Si kuna hiyo process ya sijui meeting, sijui nini.
Mi nimekuwa fired in different manners. Ingine ilikuwa kwa SMS, hizo ma meeting.
Hizo manini. No, Central Bank kwa sababu ni is a big organization, huwezi tu kuwa fired ati haya usikuje job leo.
Yeah.
They have to take you through a meeting.
Did you even appeal?
I appealed.
Wakasema
Wakasema zi. So I mean, you go to court.
wewe unasukuma baba wewe nyumbani.
Yeah. The beauty about this country is tuko na a constitution that guarantees also workers rights.
Okay.
So let's see how it goes.
Tafuta Atwoli.
Wacha tuone. Ah, totally.
Si ni Mluya wenyu?
Ah, totally.
Mwambie papa. Balanganga Harrison Mumia ne fired the Central Bank.
Hizi vitu peleka kotini, Atwoli hawezi kusaidia. Ukikuwa fired na
Mshenzi.
hizi unaenda kotini.
Haitakusaidia huko kwingine.
Ah, no. If you go to these others, they'll still tell you to go to court. So just go to court.
Court is the ultimatum.
A bit of this kind of things.
So how much money are we waiting for?
Good money. Let's see what happens. I don't want to mention anything. The matter is in court. All I'll tell you is have my contacts. Let's see what happens.
We the business. So hii kamera imekuwa inatusumbua sana. Sasa I'm just putting it out there in the universe. To God. To touch your heart. Okay, basi. To the court. Harrison. All the best. But this, I always say, everything happens for a reason.
No, that's okay.
There's always, yeah.
I don't even regret about it. Everything, life is as the actually, I think also Story ya employment, because it also gave me a chance to start my own company.
Haukulia?
Sometimes employment pia inakufunganga akili kiasi, in my own view, in my own knowledge.
Na kuko, yeah, true. By the way, ungekuwa unabonga hivyo unabongaje ya Saja kama uko unafanya job hapo bado?
Wapi huko?
Si Central Bank. Penye unaongeanga, oh, Mungu hayuko nini, ungeshaitwa ambie.
Ah, kwanza hiyo ningeitwa haraka sana.
Venye Mechara anakuanga ameokoka.
Now when I left actually is when I was able to even focus on the Atheist in Kenya Society, which is a growing society.
We'll get there.
We'll get there.
Usikuwe na mbio.
We'll get there.
Kwa sasa nitengeneze tu hiyo mic yako kidogo, hiyo cable. Just the cable inside. So nisukumie tu cable this other side.
Cable hapa hivi.
Yeah, like that. There you go, like that.
Oh, you guys are very specific.
Sasa unajua umevaa nguo ya beach boy.
You guys are very specific with details like that.
Yeah.
Okay.
Unajua shati ya beach boy kwenda kwenye beach. Now, the stuff you're wearing in your hands, what do they mean? Do they have meanings?
No, this is just, I bought this thing in town. Hii ni these things are in town hapa hivi nini like KICC. So hii si nyoka.
Hiyo si nyoka. Ni elephant.
Hii ni elephant. Na wase husema ni nyoka, hii ni elephant.
That's your task. Yay!
It's just an elephant, si nyoka.
Oh, by the way, it's an elephant like this. By the way, inakaa kama nyoka ukiangalia kwa haraka.
Inakaa nyoka.
Yeah.
But I like this, like napenda kuvaa hizi manini. Like,
Bangles and stuff.
like ni kwa raha zangu.
Shackles. Okay.
Waswahili watasema ni kwa raha zangu. Really means nothing.
The other side?
Again, it's just a bangle. And this one, by the way, people, hii watu husema sijui mi ni nani, but again it means nothing.
Wakanda forever.
Hii nilibuy hapa tao.
Okay.
Hizi zingine ni zile kila mtu yuko nazo hii Kenya.
The rings.
Again, I buy them. These are things I like wearing. Have nothing, no significance in terms of my beliefs. Yeah. These are things that I'm a person who likes art. Again, this is just a form of... Si uko na ring hata, I mean,
Hii yangu si walisema ni ya kutoa watu kafara hii. So hii iko na job. We naona mpaka cutex ya black.
again, this is part of art. And by the way, one of the things zenye mi husema ni, la, tumefika age yenye you do what you want. We are now moving towards a more free society hata hapa Africa. Yeah, this is just mu paka hii kwa hii nini moja hii.
Why one? You know one symbolizes loneliness.
Do you know, like there is no reason. Ushafanya kitu for no reason, like umepaka tu, so hakuna reason. Hakuna reason.
Kuna reason because you like it, ama it looks nice, ama whatever.
Okay, yeah, you can, yeah, like you, I do it because I like it.
Yeah.
It's an identity I'm creating, but hakuna, what can I say? It hakuna like, hakuna any profound reason.
Any major reason that made. Okay.
Like I'm doing this because so there's nothing profound about it.
Okay. You believe there is no God.
Yeah, there is no God.
You believe or you know there is no God.
There is no God.
So that's your truth. How do you believe we came to be?
Coming to be is not about believing. We have a lot of information out here about how we came to be. The truth is, evolution has given us an idea of what happened.
Okay.
Yeah, human beings tumekuwa hapa for a long time. The way me and you exist, the anatomy of mimi na wewe, vile tuko, we've been around for 300 years, 1,000 years, sorry. And life has been around for a long, long time. And the world has been around for a long time, 4.5 billion years. The universe, 13 billion years. So we really know how we got here. It is through the evolution process. But ukiniuliza ile swali yenye ni important, how life began, hiyo hakuna mtu anajua.
Okay.
Hakuna mtu anajua vile maisha, life, ile living organism, ile cell.
Uhai.
No, hii cell yenye tuko nayo, the cell, the single, the cell itself, the life itself. Nobody knows.
And you don't believe ni Mungu tu anajua.
Nobody knows. God does not exist, Obinna.
So if nobody knows, and evolution says we've been here for thousands and thousands of years, but there's no one who has the truth of how the cell came to be, you don't believe there is a genesis of that?
The question is, so the question of where everything, how life began is still something that nobody knows. The answer of God is the one who knows.
Okay.
Hiyo argument inaitwa God of the gaps. God of the gaps ni argument.
Yeah, it's not. Hey, we?
God of the gaps ni argument ati because huyu ni God of the gaps, yani because hatujui pali tulitoka, wacha tuweke Mungu hapo.
Ni Mungu wangu naita God of the gaps.
So I think hiyo ndio what people are trying to do here. Ati so we don't know where life began, wacha tuweke Mungu hapo. Hiyo inaitwa God of the gaps, na hatuwezi kubali hiyo.
Okay. Born and raised where?
I was born in Nairobi, but I was raised Kakamega, Nairobi.
Ah, okay. High school? Which school did you go?
Aquinas High School, hapa Jogoo.
You're in AQ.
Yes, I was in AQ.
Okay. When AQ was AQ.
When AQ was AQ.
Ah, okay.
AQ time, hiyo time. You remember basketball, nini nini?
Mulikuwa kwa insider. Yeah, AQ na basketball sasa ndio mavinyasa zinafika huku watu na kaneli neli nini nini.
Basketball. Exactly. We were the basketball high school. Hiyo ndio ilikuwa sasa, kulikuwa na AQ na kulikuwa na pia shule ingine nimesahau jina yake.
Kwa Maseno School bwana. How do you forget? Kuna Laser Hill, kuna AQ, kuna Maseno School.
Yes, yeah.
Hizo tatu bake. Is there any other one that was very good in basketball?
Zilikuwa zinapatana kwa hizo manini.
Ranki za bake. Nyi mlikuwa mpaka kwa insider bwana. Hey.
Tulikuwa si, AQ was big in basketball, very big, very big.
Yeah.
I was there.
Hakuna insider ilikuwa inakaa bila AQ kwa ndani. You are in bake?
I was not in Bake, but obviously now that basketball was the thing, tulikuwa tunashangilia, tulikuwa mi sikuwa nacheza, but I was always, tulikuwa tunaenda Nyayo Stadium during the tournaments, tunaenda tuna nini hizo vitu zote.
Ulikuwa cheerleading team. Alililililili. Oh wow. Ah, AQ noma.
Tukishinda hiyo kikombe inakuja. So we were just AQ really, all the students in AQ tulikuwa, yes, you're in school, but basketball kila mtu anajua hapa ndio lazima tushangilie hii team yetu.
Focus. Nice, nice. Then, well,
Where were you, by the way? Now that you know AQ.
this interview is not about me. I was in the great Chula Imbo Boys.
Oh, okay. Is that a school in inaitwaje tena?
Eh? Wow, Harrison. Then and the next word that is about to come out of your mouth, really think about it. Or you're about to meet God. You're like, my son. You're like, oh God, so you're real. So if I'm here with you, that means, and I come back, you're right. But you're not coming to heaven. Look the other way. So I was in Chulaimbo Boys, this is in next to Maseno. Then I went to Ebusakami.
Oh, Maseno. I know Maseno, yeah.
Yes, then I went to Ebusakami. Saini Girls, but it was mixed. Then I came Nairobi, Eastleigh Educational Center. Then I had a few stints with a few schools, kidogo, in Orero. There was another one there. Wacha nikaachia katikati. Then now I went back to school now to do my degree at the MKU, first class honors. Now I'm doing masters at the MKU. Mwana venye nimejaribu you have to.
Naona, naona, naona.
Nasikia tu the UON, the Maseno School, the I'm like, yo man, hii the si hata si tujiwekee.
I was actually also in, I did a master's in Daystar as well, communications.
Sasa umeshaanza kuleta Daystar hapa. Sasa kitu kidogo umeshatolea shoka.
Lazima tu, huwezi sema na nikose kusema. Pia mi nilikuwa the Daystar.
Si ungesema tu I have a masters. Lazima ungesema Daystar. Sasa unafanya yangu ya MKU. Well, si masters ni masters too.
Masters ni masters.
What did you nini in Campo?
Oh, IT, computer science.
Oh, you did in Campo and the masters as well?
Communications.
Ah, okay.
Yeah.
Nice, nice. Good. How did you end up at CBK? Was that your first job?
I applied, no.
Ama ulikuwa na job zingine?
Nilikuwa nimefanya majob kwa NGO. I was with Plan International. So I worked with Plan, I worked with an IT firm, then I got employed at Central Bank.
So that was like your third job.
That was my third job, yeah, after graduation, yeah.
Na ukawachia hapo.
That was my last employment because I worked there for like 10 years.
Oh, okay. Okay.
Oh, nice.
Yeah.
At what point through this journey, primary, high school, you've come to Campo, you're getting to work, you're settling in. At what point did you start having doubts that God does not exist?
I think in campus, when I was at JKUAT,
Ulikuwa JKUAT, unaona? Kumbe mtu alikuwa tu JKUAT na ameongea ni kama Daystar.
I was in
Juja Boys.
Daystar was masters, JKUAT was degree.
Okay.
So I was at JKUAT. That is when nikaanza, as I was studying IT, nikaanza pia kujiuliza hizi stories za God.
Yeah.
Yeah, na hiyo ndio time pia internet ilikuwa imeanza kufunguka internet, na we could now, and because I was in IT, you could actually go to a website and read about story mob. Kulikuwa na ma-atheist, not in Kenya, but you could read about an atheist in the US and publish information. Then you read about, I was very interested in the history of religion. History of religion, how Christianity got to Africa, vitu kama hizo, arguments against the existence of God. I looked at those arguments. Nikaona history ya God ni jaba. Jaba kubwa sana.
Okay.
Nikaamua, I'm out, I'm out.
Just like that.
I'm out, I'm out.
And you never looked back.
I never looked back. And I think sort of once you become an atheist, huwezi rudi stories za jaba. You can't go back to jaba stories. Religion ni jaba, by the way.
No, religion can be, but now there is religion ndo madini, si ndio madhehebu.
Hizi ma sijui Islam, Christianity, yeah.
Yes. Yes. Kuna religion, but now there is spirituality.
Yeah. Yeah.
Two different things. So one can be, this one is not legit, it is whatever, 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 but spirituality, do you have any spiritual?
Again, there's no difference between spirituality and religion. Spirituality, people think spirituality is different from, because spirituality, you still believe in something. Mna believe in,
Yes, you do. But you just don't identify with a certain denomination. No, that's religion.
yeah, but even spirituality does not, it has a lot of loopholes, because what is being spiritual? Do spirits exist, by the way? Because they don't. Story ya ati kuna spirit ina exist ama kuna sijui kitu huko juu yenye hata kama si Mungu am spiritual, hiyo si ukweli. People who are spiritual are as deluded as people who are religious. If you're a spiritual person, you're deluded as much as the religious people. What people need to do is to come back to the earth, come back to human beings, look at our agency, sisi kama binadamu. Story ya spirituality, religion, watu waeke kando, because it's the same thing. These are just feathers of the same bird, if I could call them. You have created a situation, you have created a god, you have created a spiritual realm, and then you're saying, I am spiritual. They are all feathers of the same bird, Obinna.
Wewe ushtuka.
Kushtuka as in,
Oh my God. Wow. Ushtukangi hivyo?
mi hushtuka hivo,
Wewe usema oh my God.
mi husema, mi hushtuka hivo.
So ukisema oh my God, which God are you talking
Ni unacheki nimekuwa nikisema hivyo as a religious person. Now vile nimekuwa atheist, unajipata vitu zimetoka kwa mdomo, una get?
to? Huyo ni Mungu anakuongelesha bwana.
Hizo
Mungu anakuita urudi kwake.
ni vitu zimetoka kwa mdomo, ni mahabits zenye nafaa kunini, zime catch up na mimi even after my deconstruction of religion.
Do you pray? Do you talk to yourself?
Waste of time. I don't pray. That's a waste of time.
Okay, unaona?
Prayer is a waste of time.
You see, like now myself, so I have this fight. This one is called Vurugu. This is a championship belt. Okay? So we're giving someone this one. This one just came in. We made it and we imported it. So it has just come in. So we're giving it to a champion on 20th of June.
Yeah.
We are having Vurugu 2. We had Vurugu 1, this Vurugu 2.
Yes. Yes.
And this belt symbolizes hope and faith. Why? Because most people who are winning this belt are not even professional boxers. When I did the first one, it was Majembe and Bavu, and Majembe won it and came with 2 million shillings with a van worth like 4 million and something and something. So now we have Phil and Gashau going towards this. Phil is a bodybuilder, Gashau is a bodybuilder, but also have other undercards, other boxers, like Zarika just left here and she's also playing for a certain amount of money and the rest. So any other person who will be doing this is going to be hopeful. And some will even pray and tell God, niaje mazee, wacha tu nipige tizi, siku moja niende pale Vurugu, at least nitoke nayo mita. Because now if you win this belt, it comes in not less than a million shillings. Okay?
Yes.
So people pray for something like that. Right now, there's someone who's praying to have a child. There's someone who's praying to have a job. There's someone who's praying for something and something and something. Wewe ukitaka kitu, we udu?
I work for it.
No, but see, first tunaomba alafu na work.
No. And that's the problem, eh? We pray, people pray because they believe that there is somebody up there mwenye atawasaidia kupata kile wanataka.
Okay.
And this is not true. There is nothing up there. Nimekwambia prayer is a waste of time, eh?
You've been there.
When you're praying, you're asking an entity that does not exist, to help you. Umesikia kina Waluhya wenzangu wakisema akili. Hapo sasa tunauliza hiyo ni akili gani? Hiyo ni akili gani? You're praying to an entity that does not exist to help you. And that is why wale wase wanataka hii belt, if you want a child, but then if you want a child, si unatafuta.
Harrison, Harrison.
Okay.
Well. Yeah. So basically, okay, what you're saying is also very practical, and I'm normally very vocal about it. And also, it's also covered in the Bible. You know the Bible? It's like a holy book, like we read it, like it's the word of God.
Yes.
So it says faith without action is dead. So you have faith, you pray, but you have to look for the job for you to get there. So if someone is praying and hoping, they get a chance to fight at Vurugu, but they train. And then some will look for me or my friends and say, okay, talk to Obinna. Then I see them, I'm like, okay, cool, let's give this person a chance. But now there is the other part. It's like now you find the people normally when they're sick and they just pray and they say, mi naomba tu alafu nalala, Mungu ataniponya. It doesn't work like that. You have to pray, yes, but jipeleke hospitali. So you don't believe in that. We hata kupray, kuconsult na God, we enda direct.
I don't pray. I don't pray. I don't pray. I don't pray. If I want, for example, that Vurugu thing, if I have a brother who was trying to get that Vurugu belt, ndamwambia fanya tizi. Fanya tizi. I know Obinna, ndakupea namba yake pia tuonge naye kando. Kuna kesi niko nayo CBK. Ikiingiana tuonge na Obinna. Vitu kaa hizo. Si maombi. Si maombi. Maombi haitanisaidia kupata kile nataka.
Let me ask you a very simple question that many Kenyans are asking. Ile yenye sasa wanaulizanga tu direct. Why do you hate God? Mbona unachukia Mungu?
I don't hate God because God does not exist. So you cannot hate something that doesn't exist. But what I dislike is the impact that religion has on our African, especially we black people. What religion has done to us is really, really, really bad. What religion has made us do, imefanya tuweke vitu zingine mbele ya zenye ziko na maana. So it is not God that I hate, because I have rejected the idea of God. But history, what religion is doing in the African continent, I think is something that everybody should despise. Hiyo ni kitu mbaya. For example, I mean, Obinna, we all know, si tuko hii Kenya, we all know that kuna watu wanajiita prophets hii Kenya. And these people are walking around saying, "I will do a miracle and you'll get healed." And we all, okay, hakunanga kitu kama healing ati ukiomba ati you'll be healed. But there are people wamejazana kwa hizo macrusade. So my auntie is one of these people who follow some of these people. So niko na issues sana, like mtu anapotea tu ukiona. So it's just a sad thing. What I hate is what religion is doing to people, not God.
Most people. Okay. Okay.
That part personally I've seen. Certain religious activities are a bit extreme.
Yeah.
Some are very extreme. Some are very deluded. I've seen, like, you look at, you're like, come on, man, really? Really? I've seen people sell everything they own, give pastor clothes, nini, nini, wabaki, live like a mansion, go live in a shanty.
Yes.
We saw what happened in that story for Mombasa. What was the name of the place? Shakahola. We saw the Shakahola massacre where guys were just going that way to die, the world is ending, and many others.
Yes, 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 yes. Mm.
I've seen people mop the road where other human beings are passing, and they feel that is the way it's supposed to be.
Yes, yes. Yes, yes.
We've seen and heard of women engage in coitus with religious leaders because they've been told that is what God has told me to do. I have to plant the seed, and so on and so forth. We've seen people losing a lot of money in Fungu la Kumi and the rest.
Yeah.
I've seen those ones.
Yeah. Mm, mm.
However, there is still the part for, now let's not even talk religion. Let's just talk personal relationship with God and acknowledging that God is there. Also, that one you feel you can't do it, and it's also very unnecessary.
Mm. Go. So just repeat that again. You want us to talk about, just repeat the last part, yeah.
No, I'm saying we remove religion.
Mm-hmm.
We go directly to personal relationship with God.
God, yeah. Mm-hmm.
You're feeling that is also very unnecessary and time wasting.
You know, Obinna, you know, go. There's a philosopher who said God is dead. And he said we have killed him. I'm urging Kenyans, if you can do it, just destroy God from your life. Kill God. And let's go for that funeral. And in that funeral, let us celebrate the death of God, because that will give rise to a new beginning for a lot of people.
Mzee anasema Korir, labda mimi sijampata vizuri. Anasema tumade jaja. Alafu tuende kwa matanga ya jaja. Like Sagodi. Like you actually believe you can kill God.
The concept of God should die. And if we can do it, we should kill God. And why that is important is that will give room for us to open a new door. And that needs to happen.
Pilato. Pontius. Do you believe that the devil exists?
No.
Also hakuna sheto na hakuna jaja.
Hakuna sheto. The sad bit is that people think atheists are devil worshippers. That's another...
Hamukuwagi devil worshippers?
We are not devil worshippers. Wale watu wana believe kwa devil ni ama Christians, by the way. Do you know that? Hao ndio watasema the devil has done something wrong to me, sijui my child is sick because of a devil.
Yeah. Yes.
The people who believe in the devil are the Christians and the Muslims. Atheists don't believe in the devil. And that's very interesting because you're calling me a devil worshipper.
Okay.
I don't believe in the devil. You're the one who believes in the devil, not a devil worshipper. So these are some of the things we need to deal with.
So you don't know about moto ya Jehanamu?
Jehanamu ni jaba. Hakuna nini, hakuna jehanamu. Hakuna jehanamu. And I think maybe one thing maybe that is important is people should stop being scared of the afterlife. Hii uoga tumewekwa ati oh, ukifika mahali, ukidie, utaenda through judgment. I'm really urging Kenyans and Africans and the people in the world, wachaneni na hiyo story. There is nothing like an afterlife. There is no evidence for an afterlife. This idea of the us burning in hell forever ni uoga. We have been made to be scared. Tunaogopeshwa ati tukikufa tutaenda mahali tuchomeke. And my aunt told me that. I have an aunt who told me ati Mumia, you're an atheist, ukikufa utachomeka. I was looking at her, I'm like, how do you know? How do you know I'm going to burn? Why are you the one to determine what happens to me after I die? So yeah.
Hellfire. Holy Ghost fire. Haushtuki? Onesimus, Wewe pia unakuwa umeshikilia Yesu. Fanya mambo.
You see, ignoring something doesn't make it disappear.
Yeah, amekuita ostrich. Amesema hivi, ignoring something doesn't make it disappear. You know what ostriches do?
Yeah.
They bury their head in the sand. Whenever it's too hot, ama something wanangoja kwanza ipite alafu wanatoa.
Believing in something does not mean it exists.
I better believe and find out it never existed than the opposite.
He
I better believe and
better believes it exists and find out it doesn't than believe it doesn't exist then find out it does.
Obinna, let me ask you a question. Can you believe in a, does a circular square exist?
Sasa ushasema uona jicontradict.
No, nasema kuna kitu nauliza exactly that if somebody told you there's a square that is a circle that is circular, will you say it exists?
What do you mean a circular square? Si tayari ni circular. How is it a square and it's circular?
Mtu akikwambia hivyo, what will you think about him?
First of all, here I apply kwa hii equation, you know why?
So you'll think he's a mad person. No, in apply because God is like a square that is also a circle.
Uh-uh, uh-uh, uh-uh.
No. The idea of God,
We know what a square is, we know what a circle is. We don't know what God is. So you cannot say that God is a square that is circle.
exactly, a circle, a circular,
Naita Mungu wa nani square?
a circular square does not exist.
Yeah. Okay.
Hakuna kitu kama hiyo. It's either something is square or something is circular. So when he says that he'd rather believe what he's believing is does not exist. So you'd rather just be an atheist because those things, the thing called God does not exist.
Unaita God thing.
God is an idea, Obinna.
Okay, how do you explain oxygen?
Oxygen is what? Is it a molecule? Yeah, it is made up of
No, how did it come to be and why do we need it as human beings? Then plants need carbon dioxide, then I don't know what needs hydrogen and so on and so forth. How did that come to be? That's also Big Bang Theory. It accidentally just happened.
Nimekwambia Obinna, kuna vitu mob hatujui na nikakwambia kuna God of the gaps. God of the gaps ni ile story ya I don't know how oxygen came about, therefore God.
Tuwekelee Mungu.
Obinna, you're a good student of
Nakupata vizuri sana. Of atheists. You ain't gonna enroll me, brother. Jesus! Jesus, you love me too much. Oh. Too much, oh. Too much, oh, excess love. Oh.
Unaelewa haraka sana.
Na understand?
We have a meeting, by the way, on Saturday, so I don't know whether you'll be willing to
No. Not here.
come to our atheist meeting.
Holy Ghost fire. So, listening and understanding you does not mean I'm agreeing with you.
Okay.
It just means I'm a good student.
All right.
Now, you decided to form a crew. You started ukaanza kurecruit watu wakubaliana na wewe ati Mungu hayuko.
We went to the registrar's office
No, hiyo part nimejua, but why? Why did you decide to come up with this?
because it is in Article 32 of our Constitution.
There's a lot of other things in our constitution.
Yes, Article 32 states that everybody has a right of belief, religion. You have a right of conscience. So we went under that article to the registrar, tukamwambia, we want to form an atheist society, register an atheist society to bring together non-religious Kenyans. And that is a right. Now, it took a bit of effort, it took a bit of court cases, but we got the right.
Court cases, why?
When we registered the first time, the government suspended our certificate, our registration.
Vile inafaa.
Si vile inafaa. So we went to court, tukapigana hiyo kesi before Justice Chacha Mwita. And Justice Chacha Mwita said, we have a right to register an atheist organization in Kenya. And that is how we got our certificate.
Okay.
Pastor mwingine akatupeleka kwa koti tena. You can see how evil these religious people are. Tukapelekwa kotini, another 2 years in court. Judgment came in our favor, and that is why I'm here today.
Okay. So this atheist society, what do you guys do like?
It is a membership organization for non-religious Kenyans. If you're a non-religious person, then you join this organization. We support members, right?
Okay.
We create a community for the members. We want to come up with ways of, like ukidedi, we want to come up with a way where you don't have to be buried in a Christian ceremony. Tunataka ku support cremation for our members, vitu kama hizo. So una sign form ingine hapo. Kama ni wedding uko nayo, si lazima ikuwe Christian wedding. We can have an atheist person coming there. We read some atheist, some vows that are humanistic, alafu this kind of things. Like we want to create things that are non-religious for ourselves. Vitu kama burial, wedding, they should be non-religious. Naming of children should be non-religious. Vitu kama supporting members, kuna members wengi sana wanahitaji support in many ways. 'Cause watu wamejitoa kwa religion. It takes a process. It takes a process.
So far mko watu wangapi?
Registered members wako between 4 and 5K. But by the way, but census ya 2019, did you read that census?
Kuna watu
We are over 750,000 atheists in Kenya.
mtu alisahau tu kujaza hiyo part, si ati yeye ni atheist.
Ati nini?
Ama maisha tu ilimchapa akasema, mimi ni kama jaja, lakini moment of weakness haimaanishi that's how they truly believe.
The census said that people who actually filled that form ticking atheist are over 700K. Haya, hata kama unataka kuweka margins of,
Dapa man atatik tu, ajui ni nini.
I mean, okay, what, so religious people pia walitick tu.
Si wote wamesoma.
But the numbers, even if you're to give margins, the numbers are huge. Watu wanaanza kujitoa kwa story ya church Kenya ni wengi sana.
Yeah.
And this is the progress I think we need in this country. We are making progress.
You say a pastor took you to the court and you still called him evil and you still say you don't believe there's Satan and there's no God. So how would someone be evil if there's no Satan?
Evil is not about Satan. Being evil is a human thing. So when I call somebody evil, it is what I see him, the behavior. Evil haiko story ya Satan. And by the way, this idea of good and evil has nothing to do with God. Una Obinna, mi na wewe, we can agree on what is good and what is bad. Mi na wewe. So history ya evil, tying evil to a god or a deity or a Satan, no.
Okay. Quick fire. Let me pick your brain on a few things.
Yeah.
What's your take on street preaching?
Should be abolished.
Because of why?
First, it's noise. Ni makelele.
Watu wasiimbe crusade.
Second, eh?
So watu wasipike crusade.
I think street preaching, when we talk about street preaching, crusade, you can hold it in a place, a designated place pale hakuna watu.
Si hata crusade ni same.
But hii ya street ya Nairobi sijui in a town.
Mbona pale hakuna watu? Si crusade ni ya watu.
Because it's noisy, even crusades are noisy.
Hata kama keyboard inaenda huku na wimbo inaenda huku. Boom boom beep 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 boom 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 beep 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 beep.
One of the things we need to understand, a city like Nairobi is a big city. Watu ni wengi. If we are to follow the laws of the land, hata hizi machache zenye ziko in residential places, they should be abolished.
Tatolewa. Okay, what's your take on monogamy and polygamy?
Well, my take is people should avoid marriage.
Hujaoa?
No.
Utazeeka peke yako.
Kila mtu atazeeka.
Peke yako is the keyword. Peke yako.
But then, do you know, even in marriage, you'll just utazeeka peke yako. You know, people think in marriage unazeeka na mtu. Unazeekanga peke yako ndani ya ndoa.
Sema hado. Nashido.
Tunazeeka pamoja.
Hakuna. Hii story ya ndoa, watu husema ndoa, but you will find yourself alone in that marriage.
Okay.
Yeah.
What's your take on Jesus?
Jesus.
Did he exist anywhere on earth?
You know what I think about Jesus? Jesus was some sort of prophet of war.
Thank you so much for watching this show. Get your ticket on ticketraha.com. I'm gonna see you guys on 20th of June on Vurugu Edition 2. Huyu naona kama tutapigana vibaya sana kwa hii interview, wacha tukatie hapo. Ume kata hiyo kitu.
Yeah,
Davido ukate. Surely.
First things first, inches baby.
Wololo, wololo, wololo.
Shida ya baby mama nini? Kwani unataka baby mama wake?
Hapana, mimi sitaki boy mwenye ako na baby mama.
Wewe uko na baby mama?
Mimi sina. Na sina pia mtoto.
Oh.
Sasa sitaki chali ako na mtoto nje.
Oh, okay.
Kwa nini?
Well, first things first. It's been a pleasure meeting you. Universe has just connected us. I mean, I never saw this coming, but here we are. And the rest is chemistry.
I agree. Hey, that's beautiful. Hey, way.
Wow, are your walls looking plain and uninspired? Transform your space with premium wall panels, elegant marble PVC with stunning backlighting, and modern floating TV stands. All designed to give your home a luxurious, timeless finish. At Mr. Frames Kenya, we offer top quality designs at unbeatable prices. Whether you're going to a classic or modern look, we've got the perfect solution for your home or office. Call or WhatsApp us today on 0705 759 102 or connect with us on social media, Mr. Frames Kenya. Mr. Frames Kenya, where
First things first, inches baby.
Obinna, you need to be here.
I am.
Shauri yake
Check it, guys.
Day